Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako hii. Leo niko na Mnandi Junior mara baada ya kukamilika kwa draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Naenda kuzungumza na Mnandi kuhusiana na wapinzani ambao wamewapata kwa maana ya Simba Sports Club, lakini vile vile Young Africans, lakini vile vile Azam FC, lakini vile vile Singida Black Stars kwa timu za Tanzania. Bwana Mnandi Junior, mambo vipi bwana?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa kunijalia pumzi, niko salama.
Bwana mambo yanaenda?
Yeah.
Bwana, tukianza na draw ambayo imefanyika muda mchache uliopita kwa kujua nani anaenda kukutana na nani. Bwana, tukianza na klabu ya Young Africans. Bwana, wapinzani wao umewaona?
Nimewaona.
Bwana, Wiliete Benguela kutoka Angola ndio wapinzani wa klabu ya Young Africans.
Nimewaona.
Bwana, unawazungumziaje?
Ukiangalia kwenye viwango hapo va soka barani Afrika ni timu ambayo iko chini, daraja lake sio kubwa. Lakini tunajua kabisa Angola ni timu ambayo zinacheza mpira ambaye unaonekana, unaeleweka. Kwa sababu usidharau timu. Unaona wale wapinzani wa Coast msimu uliopita ambao uliona wakutana na sisi pia waliwagaragaza Waarabu wagumu pale. Sisi tukawachukulia Coast labda walikuwa vibonde kwa sababu wamekutana na timu kutoka pale. Kumbe mwisho wa siku wakaja wakasumbua zaidi. Kwa hiyo naamini binafsi timu za Angola nyingi zinacheza sana total football. Sio timu za kuzidharau, ni timu za kuziheshimu. Kwa hiyo mimi naamini sio mpinzani rahisi sana hivyo. Pamoja kwenye renki ni underground kwa nyuma mwiko. Kwa hiyo asiende kwa kupiga hesabu kwamba mimi kwenye renki niko juu na nimepata nafasi ya kuanzia away, basi binafsi niende nikamdharau. Kwa hiyo akiingia kichwa kichwa anaweza akakutana alichokutana nacho Coast.
Bwana, rudia tena kwa sauti kubwa watu wakusikie vizuri.
Nawaambia nyuma mwiko, hiyo timu wasiende kuidharau. Ukiangalia kwenye renki za kafu ni timu ambayo underground sana. Sawa, lakini ni timu zinazotoka Angola ni timu zinazojua kucheza mpira. Wa Angola wanacheza mpira, yani sio watu wa kuwachezea. Sawa, ni mpira ambao unatembea kwenye nyasi. Kwa hiyo wasiende kuwadharau kuchukulia kwamba kwenye renki wako chini, basi sisi tuende kwa ajili ya renki tuko juu na ukubwa wetu, kichwa kichwa wanaweza kuchezea za uso, kwa sababu wapinzani ambao wamekutana na Coast ndio walikuja kukutana na Simba msimu uliopita kwenye mashindano ya kimataifa, lakini uliona matokeo jinsi yalivyokuwa kwenye makundi walipokutana na sisi. Mechi ilivyokuwa ngumu hapa Benjamin Mkapa, lakini hata mechi ya kwao ilikuwa ngumu pia, tukaambulia sare hapa. Kwa hiyo sio wapinzani rahisi rahisi kutoka Angola. Kwa hiyo niwape tahadhari watani zangu, waende kwa nidhamu, kwa hekima na busara, watafanikiwa kwenda hatua inayofuata. Lakini wakienda kwa dharau, basi inawezekana kijiti wakakiacha hapo hapo.
Bwana, tugeukie upande wa Msimbazi. Mmepata mpinzani kutoka Botswana. Bwana, mpinzani wenu mnamjua?
Huyo Gaborone huyo. Huyo Gaborone huyo. Gaborone sisi tunamalizana naye mapema tu.
Mnamalizana naye?
Mapema sana.
Bwana, inaonekana yule ni bingwa bwana.
Ni kweli ni bingwa, hata huyo anaenda kukutana na nyuma mwiko pia ni bingwa kwao huko, lakini binafsi watu wanaangalia daraja la Tanzania, vilabu vya kutoka Tanzania hasa hivi vikubwa huwa vinaenda kwa kutumia nyota zao ziko juu na daraja letu liko juu kuliko wao. Kwa hiyo heshima ndio kila kitu. Si wadharau sana, kwa sababu naamini tuliwahi kutolewa na Jwaneng Galaxy kutoka hapo hapo Botswana, la tunarudi tena hapo hapo Botswana. Kwa hiyo naamini hautokuwa mchezo rahisi hivyo, lakini naamini hautokuwa mchezo mgumu kiasi hicho kutokana na timu yetu na daraja lake lilivyo. Mimi naamini hiyo ni sehemu ya sisi kutufagilia njia kwenda hatua inayofuata.
Kwa nataka kuniambia kwamba Simba njia ni nyeupe.
Njia ni nyeupe, lakini sio nyeupe kwa maneno, nyeupe kwa vitendo. Twende tukashindane, twende tukapambane. Hao hao walishawahi kututoa kutoka hapo hapo Angola, nasema Angola, hapo hapo Botswana. Sio timu rahisi, lakini ukichukulia rahisi hivyo kwenye pichi unadhalilika, sababu wana wachezaji 11 na sisi tuna wachezaji 11. Kwa hiyo twende tukashindane, tusiende kucheza kwamba hao tunaocheza nao ni underground, kama nilivyotoka kusema kwa watani zangu nyuma mwiko, waende kwa nidhamu, kwa sababu Angola mpira mpo. Lakini tukiingia Botswana, Botswana bado wako chini zaidi kwenye soka kuliko Angola. Sababu binafsi mimi naamini tukipambana zaidi au tunawapiga nje ndani, tena goli za kutosha. Kwa usajili wa msimu huu, usajili wa malengo makubwa kwenda finali Champions League, kwa hao tunaenda kukutana nao, kikubwa tuende kwa nidhamu, tukawaheshimu wapinzani wetu, na hii ndio kwa njia pekee ya kuwapiga home and away.
Bwana, tukiangalia namna ambavyo draw imefanyika imeonekana kuwa na uwiano sawa kwa timu zote. Lakini nikiangalia kwa majirani, kwa mfano nikiangalia kwa APR kutoka pale Rwanda, bwana, Rwanda kadondokea kwa Pyramid. Bwana, APR Rwanda imedondokea kwa Pyramid.
Wamegongeshwa.
Bwana, unaonaje hapa kina King Mayele hapo?
Yani wapinzani wagumu sana. Yani binafsi wapinzani hao waliopata ndio tofauti na ndugu zetu okay, nani wale waliokutana nao msimu uliopita wa Zanzibar wale walikutana nayo Mlandege.
Mna ndege.
Kwa hiyo binafsi ukiona unakutana na timu kama hii, basi wewe moja kwa moja nyoosha mikono tu, weka silaha chini, kubali matokeo, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo naamini wamekutana wapinzani wagumu, lakini bado hao wanaenda tena Zanzibar, wakitoka hapo wanaenda tena Zanzibar.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba APR ya Rwanda imemaliza mwendo?
Hawashaumaliza mwendo, wajipange msimu ujao. Wao shughuli yao imeshaisha, siwaoni kutoboa kwenye hilo kubwa.
Kwenye huyo mtu hawezi kutoboa. Yaani wao wajipange msimu ujao. Na Wazanzibari pia watie nywele maji. Yaani watie nywele maji muda wowote na wao Piramidi hiyo anarudi tena Zanzibar. Yaani Zanzibar sisi kuna nini? Mbona wanaonewa onewa sana, wanapewa vigogo? Kwa nini huyu Piramidi asipewe nyuma mwiko? Huyu si ndio bingwa wa Tanzania hapa mbabe, mpe huyu. Kwa nini unampa ule wa kule?
Bwana, nako Kenya bwana Ali sio Al Hilal ndapo akashinda mchezo wake na polisi ya Kenya ikishinda mchezo wake ndio hao wataumenyana. Unaweza kuiona labda polisi ya Kenya inaweza kampiku Al Hilal asingie makundi.
Inawezekana, hiyo ni football. Inawezekana wakapambana kwa sababu Kenya pia soka lao linaendelea kukua. Na wao wenyewe naona wanaendelea kukua sababu hata national team yao unaona jinsi inavyopambana, kwa sababu hii ni chani, ni wachezaji wa ndani. Maana tunaona vipaji katika mataifa mbalimbali ambayo wachezaji wao wanacheza kwenye ligi za pale pale kwao. So hiyo naamini Kenya sio nchi rahisi, na hiyo Polisi sio timu rahisi hivyo, maana ndio bingwa wa Kenya. Kwa hiyo naamini wajipange sawa sawa ili Hilal Omdurman. Inawezekana wakaachia unyoya pia. Pamoja wao wana nafasi kubwa kutokana na daraja lao kuwa kubwa, lakini pia Polisi wa Kenya nawapa nafasi kwenye hilo.
Unaionaje mpangilio wa kombe la shirikisho kwa maana ya Azam FC pamoja na Singida Black Stars, na unaona kwamba wanaweza kapenya kuingia hatua ya makundi?
Hao wote wana nafasi kubwa kwenda makundi binafsi. Pamoja Singida amepewa hawa nani kutoka nini hapo kutoka Rwanda la Rayon Sports, lakini naamini akijipanga sawa sawa akipita kigingi hicho ana nafasi nzuri ya kuelekea makundi. Lakini Azam asipoingia makundi msimu huu, basi Azam tumfute kwenye ligi.
Unasema
Azam FC kama msimu huu hajaenda makundi, basi tumfute kwenye ligi ya Tanzania, maana atakuwa anatuzalilisha. Hana umuhimu tena wa kubaki kwenye ligi ya Tanzania. Kwa sababu ukiangalia mpinzani anaopewa kutoka Sudani Kusini ni mwepesi, na hawa wachelewagi kuja kucheza mechi mbili nyumbani. Ndio kanuni yao, maisha ni magumu sana kwao. Utaona wanacheza mechi mbili Chamazi. Lakini wakitoka hapo mtu anaenda kukutana naye pia ni daraja kati ya KMKM ya Zanzibar na timu ya kutoka wapi ile nyingine. Hii timu ya kutoka wapi pia ni nyepesi zaidi. Si ya Djibouti, ni timu nyepesi maana hawezi kushindwa kupita hapo, akishindwa hapo tena apewe nini? Kwa binafsi Azam ana nafasi kubwa msimu katika timu zote za Tanzania kwenda makundi kirahisi. Yaani kabla hata mashindano hayajaanza, mimi Azam tayari nampa nafasi, tayari kashaingia makundi.
Simba na Yanga kuanzia hatua za mtoano ugenini, hiyo ni fursa pengine kwa timu ya Simba na Yanga kufanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu.
Na hiyo kuanzia ugenini kutokana na namba. Namba ndo zinazofanya wewe uanzie away au uanzie home. Binafsi namba zetu ni kubwa na hao tunaocheza nao, na ndio maana tunaenda kuanzia nyumbani kwao. Wanakuja kumalizia nyumbani kwa sababu sisi ni wakubwa. Wakubwa wote huwa wanaanzia away kwenye mashindano. Hivyo ndio inavyokuwa. Kwa hiyo binafsi mimi sishangai kuona kwamba hivi vilabu vikubwa vinaenda kuanzia away, kwa sababu ni utaratibu ambaye upo miaka yote kwenye mashindano haya makubwa barani Afrika. Kwa hiyo binafsi kikubwa kwenda kujipanga sawa sawa na kwenda kushinda michezo hiyo ya away ili kuja kumaliza kazi nyumbani. Sababu Simba alishawahi kushinda away goli 2-0 dhidi ya hao nani ndugu zetu nani hawa kutoka nini hapo Botswana, Jwaneng Galaxy. Tulishindaga 2-0, lakini tukaja nyumbani tukapigwa kipindi cha pili goli 3. Pamoja kipindi cha kwanza tuliongoza kwa goli 1, jumla aggregate ikasoma 3-3, lakini tukaondolewa kwa kufunga magoli mengi nyumbani kwetu. Kwa hiyo binafsi tusiende kwa dharau, tuende kwa nidhamu. Tukawaheshimu wapinzani pamoja ni underground kuliko sisi, sababu wote ni wachezaji 11 kwa 11, wachezaji 22 wanamenyana pale kwenye pitch. Kwa hiyo naamini nidhamu yetu ndio itakayotufanya kwenda hatua inayofuata. Lakini tukienda kwa majina yetu makubwa mapema sana tunawezekana tukaachia shuka wakaenda watoto wadogo kwenye mashindano hatua inayofuata.
Bwana, katika hili tumalize na hili. Tuliona wakati draw inaelekea kufanyika, tuliona rais wa klabu ya Young Africans na mmoja kiongozi wa ndani ya klabu ya Simba Try Again wakipishana tu bila kusalimiana. Bwana, ile unaizungumziaje? Ile video imeonekana jamaa anapiga chap akageuka ile umeionaje ile bwana?
Hapo waandishi wa habari unajua wananongwa sana kwenye nchi hii, wananongwa sana. Yaani matukio tata wao ndio wanayataka. Ile ni kawaida tu, labda pengine mtu akuamka vizuri, umeona wamekutana pale mtu hajaamka vizuri, wameamua kumpita na stress zake. Kwa hiyo sidhani kama labda wana bifu lolote. Mimi naamini hawakuamka vizuri. Yaani Try Again alikuwa na stress zake za klabu yake ya Simba, na ndio maana nimemwona akapita mazima. Lakini nimemwona Engineer Hersi akigeuka akimwangalia, huyu vipi? Ana shida gani? Mbona yeye kanipita hapa hata salamu? Maana yule engineer alikuwa anakuja, Try Again anatoka kule kama anatoka nje hivi. Wao wakawa wamekutana pale, lakini mwamba kapita mazima, hakuwa na habari naye.
Ndo ubaya ubwela huo.
Sina hakika, mimi naamini hayuko sawa tu binafsi, labda siku ya leo Try Again, na ndio maana amempita Engineer Hersi.
Lakini mwenzake akamchungulia, labda atageuka amsalimie.
Sawa, ameona huyu vipi ana shida gani, kwa sababu yeye ndo anaingia mwenzake anatoka. Lakini sasa imekuwaje ananipita na kati tunafahamiana, tunaishi taifa moja na wote tupo kwenye vilabu hivi viwili. Shida inakuwaje? Shida nini? Mimi mwenyewe naamini tu binafsi itakuwa tu ni mtu kaamka vibaya. Sidhani kama wana tofauti zao. Mimi sijui, siwezi kuwasemea sana kwa sababu sijui ndani ya mioyo yao, sijui kwenye makampuni yao, kwa sababu hao wote wana makampuni yao. Kwa hiyo siwezi jua.
Inawezekana ni beef labda.
Inawezekana pia, lakini siwezi kuliweka mbele kitu hicho, lakini ninachokiamini mimi kwamba hakuamka vizuri yani. Kila mtu amekuja pale na stress zake.
Au masuala ya Simba na Yanga?
Siamini hilo, sina hakika, lakini ninachokiamini mimi Try Again alikuwa na stress zake zikamfanya kwamba hataki kusalimiana na Engineer Hersi, lakini sidhani kama kulikuwa na tofauti zaidi ya hiyo.
Kama wangesalimiana nyinyi mashabiki mngesema pengine lao ni moja.
Hapana, wale ni viongozi wapo katika hivi vilabu, kusalimiana ni sehemu ya kawaida. Sababu kukwenda hawakwenda kwa ajili ya Simba na Young African, wameenda pale kwa ajili ya draw ya mashindano ya kimataifa, shirikisho pamoja na Champions League. Kwa hiyo sidhani kama kusalimiana pale kungeleta tofauti yoyote. Kwani kumsalimia bwana vipi imeisha, hata kama hawajapeana mikono kulikuwa na shida gani? Lakini pale hakukuwa na salamu hata ya maneno tu ilikuwa haipo. Na ndio maana Engineer Hersi ameona tukio lile kubwa akageuka kumwangalia huyu mwenzangu vipi, ana shida gani? Ndio kaamua muache, usimsumbue, kashagoma. Salamu hailazimishwi. Kikubwa wewe utabaki na tafakari zako na yeye atabaki na tafakari zake, nini kilichomfanya asisalimie? Sababu yeye ndo alistahili kumsalimia kwa sababu ndo yeye anatoka anakutana naye mwenzake anaingia. Lakini mwamba kalizimia kwenye gia lile.
Bwana, tumalize sasa kwa kutoa tathmini yako ya mwisho. Nani msimu huu anaenda kulia na nani msimu huu anaenda kucheka kutokana na ratiba ambayo imetolewa na CAF kuelekea mashindano ya kimataifa ya Ligi ya Mabingwa na Kombe la Shirikisho kwa timu za Tanzania?
Binafsi nimetoka kutoa rai toka mwanzo kwenye hivi vilabu vyote vinavyoshiriki. Hapa ndani kwetu viko vilabu vinne, lakini Zanzibar kuna vilabu viwili, jumla vilabu sita. Kila mmoja ajipange kwa mpinzani ambaye kakutana naye kuhakikisha anatetea bendera ya taifa lake. Kama tujafanya hivyo, maana tutaendelea kuikosea hadhi taifa letu la Tanzania. Leo hii tunaona tumehost CHAN, lakini tunahost tena AFCON 2027. Sio kwa maneno, ni sisi kufanya vizuri kwenye pichi katika mashindano haya ya CAF Champions League pamoja na shirikisho. Haya ndiyo yametufanya sisi kuletewa CHAN hapa, kuletewa AFCON hapa, lakini pia tuliletewa African Football League msimu uliopita, yalifanyika hapa ufunguzi wake, lakini na CHAN umeona ufunguzi umefanyika hapa. Hiyo yote ni heshima ya Simba Sports katika ardhi ya Tanzania, lakini pia nyuma mwiko wakiiga kutoka kwetu, nao binafsi wakija sasa hivi kwenye kasi ya kuwa juu katika mashindano ya kimataifa. Walikuwa nafasi ya 75, leo kuna timu nimeiona kule kwa nafasi ya 75 ilikuwa haina hata point, yani na pointi 0.5, yani 0.5, karibia timu tatu zina 0.5. Maana yake nyuma mwiko pia alikuwa na 0.5 wakati alikuwa nafasi ya 75 misimu minne iliyopita. Kwa hiyo naamini na yeye sasa hivi ametoka kule, sasa hivi yuko nafasi ya 12. Kwa hiyo binafsi amekaa kwenye daraja zuri kimataifa. Kwa hiyo hii yote inaleta chachu katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo naamini binafsi vilabu vikapambane kwenye hatua hii ili mradi kuhakikisha wanaleta heshima katika ardhi ya Tanzania. Tukienda kwa dharau, nimekwambia kuna mtu anawezekana akaachia shuka mapema tu akaanza kupigana nyumbani kwake.
Nani huyo?
Yoyote yule. Ufikiri ukitolewa na vilabu hivi ambaye underground kwako, watu watakuelewa? Watu wakuelewe. Yaani umekosa, umekosa. At least ukatolewe kwenye hatua ya makundi. Kutoka pale kwenda robo finali kidogo maneno yatakuwepo, lakini ana afadhali. Lakini ukitolewa hatua hii ya mchujo na vitimu vidogo vidogo hivi, binafsi hiyo bakola zitatembea. Bakola zitatembea kwenye vilabu vyote viwili.
Wewe bwana.
Hakuna atakayefurahi. Yaani kwa daraja lako wewe utolewe huku, utakubali? Kwanza bora hata nyuma mwiko akitolewa huku kidogo maneno yao yatakuwa yana tofauti, kwa sababu hata target yao wamesema makundi. Kwa hiyo akitolewa hata mchujo kidogo maneno yanakuwa yana afadhali. Lakini sio Simba kwa daraja yake iliyokuwa kubwa, iko nafasi ya 5 Afrika. Leo Simba atolewe na hawa underground itakuwa aibu kubwa, kwa sababu watu wanashangaa msimu huu watu wa Champions League asilimia kubwa wanaanzia hatua inayofuata ni watu wawili tu, lakini waliobaki wote tumepata wapinzani wetu ambao tunacheza hatua hii ya mapema kabisa ya mchujo. Watu wanashangaa sababu wale watano wa mwisho kwenye 10 bora wao wote wanaanzia hatua inayofuata kwenye kombe la shirikisho. Angalia maajabu hayo. Wote wale wakubwa kwenye 10 bora, wale watano wa mwisho kutoka pale tano bora kwenda nafasi ya 10, tano za mwisho zile zote zile zinaanzia hatua inayofuata. Lakini sisi kwenye tano ya kwanza ile namba 1 mpaka namba 5 ambaye tuko Champions League, ambaye ni wawili tu ndio wanaanzia hatua inayofuata, lakini watatu wote tunaanzia kwenye hatua ya mchujo preliminary. Manake hii watu wanaangalia imekaa namna gani, manake watu watakuwa wakae wajue kwamba huku unaonekana kuna timu nyingi sana klabu bingwa msimu, na ndio maana sisi tumerudishwa kuanzia hatua hiyo kwa sababu kuna timu nyingi. Lakini timu zingekuwa chache, manake tungeanzia hatua ile ile kama tunavyoanziaga miaka yote iliyopita. Kwa binafsi watu wasishangae kipande hicho, ni jambo la kawaida.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.